Nchi yetu ina amani, lakini wanajeshi wanapiga push up kila siku. Nchi yetu ina amani, lakini wanalenga shabaha kila siku. Wanajiandaa kwa vita. Hawakai tu kinyoronyoro kwa sababu eti nchi ya amani hii watu wanakunywa soda, hakuna shida. Unaona kila siku wanalenga shabaha, kila siku wanapiga push up. Maana yake wanajiweka tayari kwa wakati wowote. Sisi wana wa Mungu tunahitaji kujiweka tayari, uwe na mazoezi ya kiroho kila wakati. Wewe sio ni mtu ambao unaenda kama watu wa dini. Leo watu wako kwenye Kwaresima hawali nyama. Yaani wakaniambia mbona siku ya Ijumaa nyinyi mnakula nyama, siku ya Ijumaa kuu Yesu anateswa nyinyi mnakula nyama, mnamla Yesu. Nikasema huo ni ujinga wa kutosha kwa sababu Yesu hayupo msalabani sasa hivi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hayupo msalabani sasa hivi, alishamaliza kazi, amekaa mkono wa kuume wa Baba, anatuombea, analitaja kanisa la Glory, anamtaja kila mmoja wetu hapa. Anasema Mungu, angalia makovu, mwangalie Lulu, makovu haya, mwangalie Petro, mwangalie Alamano, anasema na Baba wa mbinguni, lakini alishinda na hakushinda kirahisi. Aliingia mbinguni na makovu kila mahali. Haleluya. Washindi hawakushinda kirahisi. Hakuna mtu ambaye anashinda kirahisi. Waulize watu ambao wamevuka mitihani. Dada pale ameongea mpaka analia. Mtihani sio kitu cha mchezo. Dada yangu amekuwa chuoni. Hivi siku za mtihani mpaka watu wanakonda. Hawalali siku za mtihani. Lakini ndio siku nzuri sana kuliko siku zote wakati unasoma. Kwa sababu hizo ndio siku za ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hufanyi mtihani manake wewe huwezi kuvuka daraja, darasa moja kwenda darasa nyingine, kidato kimoja kwenda kidato kingine. Lazima ufanye mtihani. Na mtihani sio kitu rahisi. Lakini mtihani ndio unainua maisha. Kwenye safari ya wokovu mitihani ipo, na mitihani ndio inatuinua. Tumesimama hapa kwa ujasiri kwa sababu ya kushinda mitihani. Haleluya. Kuna baadhi ya mitihani tumepitia saa nyingine migumu, lakini tukakomaa nayo hivyo hivyo. Kwa shida unajaza huku, akili inataka kupasuka. Ukitoka pale unasema alafu mwalimu anaingia kwenye chumba cha mtihani anasaisha. Unashangaa umepata A. Sasa nimepataje? Sema yeye Mungu utukuzwe, kama sio wewe hapa nisingevuka. Na Mungu hiyo ndio furaha yake. Yaani Mungu hataki wewe upite tu kwa sababu wewe kama, ngoja nikuulize, kama kusingekuwa na mapito, kuna mtu angesema angemtukuza Mungu? Kuna mtu angesema hapa kama sio Mungu ningetoboa? Kwa sababu Mungu ndiye mtetezi. Yule binti alikuwa analia, ameona mwenzake amekufa. Sasa kwa nini mimi sijafa? Kwani mimi ni nani kwenye hiyo barabara? Mbona mimi nimepita na navuka salama? Mungu anataka chakula cha Mungu ni sifa. Na sifa haiji mpaka mtu aseme hapa kama sio wewe nisingetoboa. Na kinachoweza useme hivyo ni mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili uinuliwe lazima upite mahali pagumu. Kwa usiogope mahali pagumu. Mahali pagumu ni pa washindi. Haleluya. Caleb akamwambia Musa, naomba hili pori lenye majitu ndio unipe mimi. Kulikuwa na pori lilikuwa na majitu, majiant, man, watu ambao wa hatari. Akasema mimi katika kugawanya hii mipaka ya Israeli, mimi nataka hili eneo lenye majitu, kwa sababu hapo ndipo ninapoinuliwa. Kijana, usikwepe majaribu. Unakuta mtu anapita njia ya shortcut, anaogopa nini? Majaribu. Mmoja akasema gharama za kununua suti na manini, ngoja mimi nioe tu. Oa. Lakini huwezi kupata heshima wanaopata wengine. Yaani umebaki kwenye aibu. Lakini ukipita kwenye gharama, ukalipa gharama, ukalipa mahari, watu wazee wakafurahia na watu wakacheza wakaserebuka, heshima inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipite njia ya mkato binti, na usikubali, usijirahisishe. Wewe sio sambusa. Unajirahisisha tu kama umeoza. Wewe ni mtu wa thamani. Mungu amekuokoa kwa gharama kubwa na amekuchagua, amekuleta kanisani. Tulia miguuni pa Bwana.
Mungu anataka utulie, ulipe gharama za kungoja ili siku ukivuka uambie watu, jamani, kwa Mungu ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ni kuzuri kwa sababu Mungu analipa na anakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mpendwa, alikuwa tu anaendelea vizuri tu kanisani, lakini kakunja kona kwa sababu aliogopa gharama na nini, kakunja kona. Sasa hivi hana ujasiri wowote. Usikunje kona, utaishi kwa aibu. Kila anayekuangalia hivi unafikiri mbona kama anashangaa vile. Kumbe mtu tu hana, sio kwamba ana shida na wewe, lakini kwa sababu umeaibika. Ukiona watu wamekuangalia sana, unaona hawa watu labda wananifikiria kwa sababu hili jambo linakutesa moyoni sana. Kaa vizuri na Mungu. Naomba niwahamasishe vijana, kaeni vizuri na nani? Usiogope, muda unapita, hakuna muda uliopita. Wewe sio mkubwa kuliko Sara.